So guys, watu wengi sana waliweza kujiuliza huyu ambaye anaitwa Susan Chairlady ni kitu gani ambacho kilimpeleka nchini Kenya baada ya kwamba ameweza kusafiri mwaka jana hapo, ambapo mimi mwenyewe pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakiniuliza na mimi mwenyewe pia vile vile nikamuuliza, lakini kwa sababu ya kuna kitu ambacho mimi nataka kukiweka wazi hapa because watu ambao wanaishi Uarabuni sana sana wanapenda ama tunapenda sana kuongelelea mtu ambaye amefail ama mtu ambaye amefanya kitu ambacho ni kibaya, mtu amefariki, mtu amezalia Saudia, mtu amepotea amepatikana Saudia, mtu amepigana amefungwa ndani ya Saudia, mtu amepigana na bosi wake ndani ya Saudia. Hivyo ndio vitu ambavyo tunataka kuvileta hapa, vilete attention, lakini maswala mengi yale ambayo ni mazuri ya watu ambao wanafanya kazi Saudia, wengi sana huwa hawapendi kuyaongelelea kwenye mitandaoni. Lakini leo nimekuletea jambo ambalo huenda likaonekana zuri kwako, ama kama una roho mbaya pia vilevile utaliona baya, ambapo nimepokea simu hususan ama nimepokea simu rasmi niseme kutoka kwa Susan Chairlady ambaye ni mtu ambaye alikuwa akileta maudhui tofauti tofauti hapa, sana sana maudhui kutoka sehemu za Uarabuni, na vile vile pia kushauri madada zetu ambao wako nchini Uarabuni kule ambao wanafanya kazi, na vile vile pia kutupa maudhui ambayo yametoka nchini Kenya, ambao alinipigia simu na kuniambia kwamba ako na zaidi ya mwaka mmoja kwa sasa nchini Kenya na Mwenyezi Mungu amemwajalia na kupata mtoto wa kike, mashaallah. So ana furaha kuwatangazia na kututangazia sote kwa pamoja na kututaarifu sote kwa pamoja ya kwamba yeye alikuwa na ile tunaitaje, kuna time alikuja akanipigia simu ambapo alikuwa yuko Saudi Arabia na akaniambia kwamba ako na